USIMSHIKE mke wako maeneo haya matano kama yupo katika siku zake, ni rahisi kuweza kukulazimisha uweze kuingiza muhogo wako katika kitumbua chake. Ni muhimu sana kujua kwamba kwa kawaida mwanamke anapokuwa katika siku zake huwa anakuwa ni hot, yani anakuwa ni mtu ambaye anahitaji kuweza kufanya mapenzi. Kwa hiyo kuna maeneo matano ambayo hautakiwi kabisa kuweza kuyashika kwa sababu ni rahisi mwanamke kama ipo katika hoti au katika siku zake, ni rahisi kabisa kuweza kukulazimisha kuweza kuingiza muhogo wako katika kitumbua chake, ili hali katika kitumbua chake anatoka damu. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu kwamba mwanamke anapokuwa katika siku zake ni muhimu sana kuweza kutomshika katika haya maeneo matano ambayo nitaweza kuyataja. Sehemu ya kwanza kabisa ni sehemu ya mbavu. Hii pia ni mojawapo ya sehemu ambayo mwanamke anapokuwa katika siku zake, unapomshika ni rahisi sana kuweza kupata msisimko mkali zaidi ambao unaweza kupelekea akakufosi kuweza kuingiza mhogo katika kitumbua chake, ili hali tunafahamu yupo katika siku zake. Na pia sehemu ya pili ambayo hutakiwi kumshika mwanamke kama yupo katika siku zake ni kwamba kumshika katika kifua. Ni muhimu sana kujua kwamba kifua cha mwanamke katika au akiwa katika siku zake huwa kinaleta mwemko mkali zaidi. Kwa hiyo kama mwanamke yupo katika siku zake, epuka kuweza kumshika kifua kwa sababu ni rahisi kuweza kusisimka zaidi na akakufosi kuweza kukuambia kwamba ingiza muhogo katika kitumbua chake. Na pia sehemu ya tatu ambayo hutakiwi kumshika ni uti wa mgongo katikati ya makalio, yani uti wa mgongo karibu na makalio au karibu na kiuno. Hii pia ni mojawapo ya sehemu ambayo hautakiwi kumshika mwanamke kwa sababu ni rahisi sana kuweza kupata msisimko mkali, kwa sababu mwanamke anapokuwa katika siku zake ni kwamba huwa anapata msisimko mkali anaposhikwa katika hiyo sehemu. Na pia sehemu ya nne ni katika masikio. Hii pia ni mojawapo ya sehemu ambayo wanaume wanaidharau, lakini hii pia ni mojawapo ya sehemu ambayo mwanamke kama yupo katika siku zake, endapo kama utamshika ni rahisi kuweza kupata msisimko na akakufosi uweze kuingiza muhogo wako katika kitumbua chake. Na pia sehemu ya mwisho ni katika chuchu. Hii ni mojawapo ya sehemu ambayo mwanamke au kila mwanamke huwa anapata msisimko zaidi kama yupo katika siku zake. Kwa hiyo kama unatambua kwamba mwanamke yupo katika siku zake, epuka kuweza kumshika hizi sehemu kwa sababu ni rahisi kuweza kukufosi uweze kuingiza muhogo katika kitumbua chake. Na pia nikumbushe kwamba kama unahitaji ushauri au kama unahitaji kuweza kupata video ambazo zitaweza kusaidia kwa wewe uliopo katika mahusiano au kwa wewe uliopo katika ndoa, namna gani ya kuweza kufanya mapenzi, hakikisha unaicheki WhatsApp kwenda namba 0713 72 87 36. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 na pia utapata hiki kitabu. Kitabu hiki kitakusaidia sana kuweza kuingia katika mahusiano na ndoa. Utalipia shilingi 15,000 ili uweze kupata hiki kitabu. Asante na karibu. Naitwa Isaac Kanyankole.